Hivi umeshawahi kuhisi kwamba chini ya ardhi huenda kukawa kuna maisha mengine ya viumbe wengine tofauti kabisa na sisi binadamu? Umeshawahi kufikiri ya kwamba zipo jamii ambazo zinapatikana chini chini kabisa ya ardhi hii? Zipo habari mbalimbali zinazoshangaza sana kuhusiana na maisha ya chini ya ardhi. Bila shaka kama ni Mtanzania umeshawahi kusikia kuhusiana na mji ambao unapatikana chini ya Ziwa Victoria. Ni fununu ambazo zimeshika hatamu katika maeneo ama masikio ya watu wengi sana. Lakini je, ni kweli kuna jamii ambazo zinaishi chini ya ardhi? Karibu tutazame ushahidi mbalimbali unaonyesha katika maeneo tofauti ya kwamba huenda kukawa kuna maisha mengine chini ya ardhi. Mimi naitwa Omar Zongo. Kipindi fulani katika karne ya 12, mwandishi aliyekuwa anaitwa Gervas ameandika habari ya ajabu kuhusu watoto wawili ambao ghafla walitokea katika mji mdogo wa Bury St Edmund, England. Habari hiyo pia iliripotiwa na waandishi kadhaa katika kipindi hicho ambao ni pamoja na William wa Newburgh kwenye kitabu cha Historia Rerum Anglicarum kilichoandikwa na Yorkshire, England mwaka 1136 hadi 1198. Abbot Ralph wa Coggeshall kwenye kitabu cha Chronicon Anglicarum. Wengine walioandika habari hiyo ni Girardus Cambrensis na Walsingham. Habari hiyo ikaja kuandikwa tena kwenye jarida la Flying Saucers Uncensored na Harold T. Wilkins. Na wote hao walikubali kuwa habari hiyo ni ya kweli kabisa. Habari hiyo inaeleza kuwa wakazi pamoja na wakulima wa eneo hilo waliona watoto wawili wakishangaa shangaa maeneo hayo. Walionekana kama waliotolewa kwenye mapango na mashimo ya kale yaliyokuwa yakijulikana kwa wakazi hao kama Wolf Pits. Mashimo hayo ni ya kale mno, lakini hayajulikani ni lini na ni nani aliyachimba mashimo hayo, lakini ni ya kale sana. Kilicho cha ajabu na cha kutisha kwa watoto hao ni kuwa walikuwa na ngozi yenye rangi ya kijani kibichi, lakini maumbile yao yalikuwa ni ya binadamu wa kawaida. Wakazi hao walijaribu kuzungumza na watoto hao, lakini ilikuwa ni vigumu kwa sababu watoto hao walikuwa wakizungumza lugha ambayo ni tofauti na ya wakazi hao. Watoto hao ni msichana na mvulana. Wanakijiji wakaamua kuwachukua na kujaribu kuwapatia kila aina ya chakula walichokuwa nacho, lakini vyote vilionekana ni vigeni kwa watoto hao, hivyo hawakuvichukua. Na hata baada ya muda mrefu wa kujaribu kujihifadhi katika mazingira mapya, mvulana alifariki dunia na akabaki msichana ambaye baada ya kufahamu lugha ya wakazi wa pale akawaelezea hadithi yake ya wapi walipotokea na kaka yake. Alielezea kuwa katika dunia aliyotoka watu wake wana ngozi kama yake au kama ilivyokuwa ya kwake hapo awali, kwani kadiri muda ulivyopita ngozi ya kijani ilikuwa ikipotea. Anasema kuwa nchi yao ambayo ipo chini ya ardhi ni kubwa mno, na pia kuna mto wa chini ya ardhi ambao nao pia ni mkubwa na unapakana na nchi nyingine inayong'ara sana. Anakumbuka siku moja yeye na kaka yake walipokuwa wanachunga wanyama wa chini ya ardhi na wakashika njia moja katika safari yao ndefu ambayo ni kama ya masiku kadhaa, ingawa katika dunia yao hakuna kitu kilichoitwa mchana wala usiku. Njia iliwafikisha kwenye mfereji mrefu unaopanda juu ambao hatimaye uliwafikisha katika ulimwengu wetu, ambao kilikuwa ni kitu cha ajabu sana na cha kushangaza kwa wao. Na baada ya kuzunguka kwa muda na kuanza kutafuta shimo walilotokea, lakini hawakuweza kuliona kutokana na mwanga mkali wa jua ambao haupatikani katika ulimwengu wao, ndipo walipoonwa na wanakijiji wale. Ikiwa habari hii ni kweli kama walivyosema waandishi wa habari na kama walivyoeleza watoto hao, swali gumu ni je, watoto hao wametokea wapi? Je, chini ya ardhi kuna viumbe wanaishi? Ni kina nani hao? Inaelezwa kuwa kila mwaka nchini Uingereza kunaripotiwa kesi za watoto waliopotea zaidi ya 400,000. Marekani nako kesi hizo zinafikia 98,000 kila mwaka. Watoto hawa wanaelekea wapi? Kwa sababu visa vingi vinaishia hewani tu bila majibu yanayojitosheleza, wala pia ushahidi wa uhakika unaonesha mahali ambako unaweza kudhania labda wamepelekwa watoto hao. Hii inaenda sambamba na visa vingi vya kushangaza kuhusu chini ya ardhi.
Bila shaka umeshawahi kusikia habari za kushangaza kuhusu mji unaosemekana upo chini ya Ziwa Victoria. Wenyeji wa huko nitawatafuta wanipe habari zaidi kuhusu mji huo. Ila kwa sasa acha nikupe kisa kingine ambacho kitaendelea kukupa maswali mengi juu ya viumbe wanaoishi chini ya ardhi. Huko kusini mashariki mwa Oaxaca, Mexico, kuna masalio ya kale sana. Mojawapo ya masalio hayo ni hekalu la Milta. Ushahidi mbalimbali unaonyesha kuwa katika zama hizo za kale, hekalu hilo lilikuwa lina sehemu ya kuelekea chini ya ardhi ambako kuna uwanda mpana, na kisha linateremka chini zaidi na kukuta uwanda mwingine, na kisha unashuka chini zaidi na kukutana na uwanda wa tatu kwenye eneo hilo la tatu. Kwenye eneo hilo la tatu kuna jiwe kubwa mno ambalo linafunika ulimwengu wa jamii hiyo. Kutokana na maelezo ya mtafiti Charles A. Marcoux na wachunguzi wengine na wakazi wa asili wa eneo hilo ambao ni Wahindi, wanasema kuwa karne kadhaa zilizopita wakazi wa hapo walikuwa wanatoa kafara ya binadamu kwa waungu wanaoishi chini ya ardhi. Wahanga hao walikuwa wakitupwa katika mashimo hayo yenye kiza wakiwa hai, na baada ya hapo hawakuonekana tena. Wachungaji kadhaa walifika katika maeneo hayo karne kadhaa nyuma na wakaenda chini ya ardhi katika mashimo hayo mpaka walipofika katika uwanda wa tatu na kuweza kufungua mlango huo na kuteremka chini wakiwa na tochi mkononi. Wakazidi kuteremka katika kile kinachoonekana ni njia ndefu zisizo na mwisho chini ya ardhi zinazoelekea kwenye milima isiyofahamika, yani dunia nyingine kabisa. Baada ya kwenda umbali mkubwa, wakaanza kupatwa na hofu baada ya kuanza kuona nyoka wakitokeza kwenye miamba yenye giza, maumbo ya ajabu na vivuli katika minara ya kale iliyochongwa kwenye miamba hiyo. Sauti za ajabu na upepo ukaanza kuvuma kupitia kwenye njia hizo, na hofu ikawazidi na kuhisi ya kwamba katika dunia hiyo huenda kuna viumbe wa ajabu sana. Na hapo ndipo walipoanza safari ya kuyakimbia makazi hayo. Habari nyingine kama hiyo ni ile inayohusu hekalu la Wagiriki linaloitwa Temple of Apollo lililoko Uturuki, eneo ambalo mwanzo lilikuwa likimilikiwa na dola ya Wagiriki ambayo ilitawala eneo kubwa kuzunguka bahari ya Mediterranean. Katika hekalu hilo kuna pango ambalo wanyama na watu waliokuwa wakiingia humo hawakuweza kurudi tena. Miaka 1980 wanafunzi kadhaa wa Kiaustralia waliingia katika pango hilo na pia hawakuweza kuonekana tena. Serikali ya Uturuki ikaweka nondo kuzuia watu wengine wasipotee kwa kuingia humo, lakini kama ilivyofahamika, wanafunzi wa Kiaustralia hawakuonekana tena. Kutokana na maandishi ya kale ya mwanafalsafa wa Kigiriki aliyeishi kati ya mwaka 63 kabla ya Kristo na 24 kabla ya Kristo, yanasema kuwa pango hilo ni mlango wa kuelekea kwenye ardhi ya wafu inayomilikiwa na waungu wa chini ya ardhi. Ama hakika kwa hayo niliyokueleza, utaona ya kwamba kuna ushahidi mbalimbali ambao unaonesha ya kwamba kuna jamii nyingine inayoishi pamoja nasi. Jamii hii ipo chini ya ardhi, mashimoni pamoja na mapangoni. Ingawa ni vigumu kuelezea kuwepo kwa viumbe hao kwenye sayansi ya biolojia, lakini kwenye sayansi ya jiografia ya miamba pamoja na ile sayansi ya nyota, kuwepo kwa athari ya jamii hiyo kunaonekana wazi kabisa. Kwenye mila, tamaduni na dini mbalimbali, jamii hii imeelezewa waziwazi kuwepo kwake na athari yake kwenye maisha yetu. Na kama ni mfuatiliaji ama msomi wa vitabu vya dini, utagundua kwamba jamii hiyo imepewa majina mbalimbali ikiwemo hili la majini. Lakini je, ni kina nani hao? Ipo siku nitakuletea kuhusiana na undani wa majini. Ni viumbe wa aina gani? Wanaishi wapi? Na je, wana uhusiano na kisa nilichokuelezea leo? Kaka yangu Salimu Msangi anauliza katika makala zake kadhaa swali la je, tupo wenyewe kwenye ulimwengu? Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Omar Zongo. Hizi ni simulizi zinazoishi.